Anafa, hebu ngoja, unamuita babe kwa nini?
My
Huyu ni bibi yangu.
she's my wife. How?
Ai, unamuita babe kwa nini?
Your wife?
Yeah.
Wow, amazing. Since when?
3 years. Wewe unakuja kutoka huko kwetu unakuja kusema sijui anafaa kwa Qatar, anafaa kwa Qatar aje?
3 years. 3 years? Two, babe. Kata, oya.
Acha kumuita kwanza hiyo jina, hapana. Hebu acha cheki, huyu ni nani ananishikashika hivi?
Oya. Babe.
What is going on?
Huyu ni nani? Unamjua?
Wait.
Uongee juu unamjua, si ndio?
Oya.
Ni nini mbaya kwani?
This bro, bro. Oya, babe.
Acha vita.
Unafanya nini? Yani, bro, this is not fair.
Unajua huwezi kuja, no, huwezi kuja tu kwa kamera then uanze tu vita once bro.
Oh.
Hapana, we cheki, hebu acha.
Huwezi kuja tu kwa kamera hivyo, hata mimi sitakuallow.
Huyu ni bibi yangu bana.
No, no, no.
Huyu ni bibi ya huyu.
Unasema anafaa kwa Qatar, anafaa kwa Qatar.
This is not fair.
Hapo unaona ndege?
Bro, just calm down. Let me Oya.
Ni calm down nini? Ni calm down kwa bibi yangu.
Hapana.
Imagine bro, huyu dem nimeinvest kila kitu kwake. Kufanya life ikuwe better.
Wewe ni kweli vile nasema?
Imagine
Ni nini? Ni nini? What?
Mbona waongee?
I sold my land, I sold my cows because of this lady,
Wewe ni kweli, ngoja.
Ni nini?
nikafanya process kwenda Qatar.
Ni kweli vile nasema?
Hebu kuja hapa, hebu kuja hapa hivi.
Yeah? Oya.
Ah,
No, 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 no. Oya.
Na umefika aje hapa?
Bro, I was just heading somewhere. Nilikuwa na meeting huku, niko na huyu dem huku. Even now, I'm surprised. Anafanya nini?
wewe nakuuliza ni kweli vile nasema?
Eh?
Huyu mtu umekaa naye 3 years unakuja kusema ni bibi yako aje?
2 years with a kid. 2 years with a kid.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
So guys, this is Pastor Show. Yeah, so guys, by the way, this is Pastor Show na nawashukuru sana for watching, for being with us. Sawa sawa. Yeah, nimekuwa nikiona comment, naona wengine wanasema Thompson usomi comment, uangalii comment. So guys, nimekuwa nikiona comment na nimekuwa nikiona venye mnasema, mmekuwa mkilia follow up. So nataka hata mkae mkijua kuna some follow up zenye tutakuwa tunafuatilia. Sawa sawa. Na kuna some follow up zenye tutakuwa tunafuatilia. You will just understand. Kwa wale watu wenye wamekuwa wakitufuatilia from the beginning, from the start of Pastor Show, wanajua what happened, si ndio? Yeah, so just understand and everything will be okay. Sawa sawa. Yeah, nimekuwa nikiangalia comment, naona watu wanasema Thompson ufuatilii, fuatilia hii, oh mnabo, but it's okay, but just understand. Sawa sawa. Yeah, kuna hataki turudi the same mali tulikuwa. I think you mnaelewa, si ndio? I think hii ni couple, acha niichukue nione venye iko. Excuse? Ni ajeni? Mimi naitwa Thompson na hata nilikuwa nimetumwa hapa na serikali nikuje niangalie at least watu wakitupee maoni venye tulikuwa tunachukua data ya watu venye wanasema about nchi venye saa hii iko. Juu watu wengi wanasema oh, ukame iko mingi, oh, mi hata hiyo Nyota Fund haijanifikia. So kama wewe kijana unasema namna gani? Uchumi unaiona aje?
Mimi kulingana na mimi, uchumi sioni bado ikiwa poa.
Haiko poa. So acha nikuweke mic ndio at least ukiongea tuwasikie vizuri, si ndio?
Oh, itakuwa sawa.
Yeah, so unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Michael.
Michael.
Eh, Michael Njuguna.
Okay, Michael nani? Michael Njuguna.
Yeah.
Michael Njuguna, unaona hii uchumi ikiwa namna gani?
Hii uchumi yuko poa.
Kwa nini unasema iko poa?
Juu since ukiangalia uongozi ya last time na hii, hao wenye wameingia tu wana make empty promises, unaona? Like tuseme hiyo Nyota Fund, si ndio? Walisema ina apply to all youth. Nimejaribu ku apply, nasema until the next phase is open, unaona? Ukiangalia bado mambo kama za afya, SHA, unajua I'm a working person, so hizo vitu lazima nikuwe nazo. So like kuna vile iko kama sasa unasikia kuna pesa imepotea, hujui penye uko, huwezi peleka kama uko na watoto hospitali, huwezi fanya kitu juu ukienda tu kwa hosi cash.
Yeah.
Na still government inasema ina provide hizo services.
Okay.
How? Yeah, nasema sisi tumefinyika sana.
Umefinyika.
Cost imeenda juu, kila kitu, employment bado, at least mi kwa at least privilege nimepata employment, but nikiangalia around hakuna employment, si like before, unaona?
Yeah. So unasema hapo before kulikuwa na more employment.
Okay, kulikuwa na chances za employment at least, na do ilikuwa ina flow, unaona? Pesa ilikuwa ina flow, lakini saa hii Hata kupata hata kitu tu hata kidogo tu ni shida. Kama una buy two or three things, unasikia imekuja around 3000. Unaona? Kitambo ungekuanga na ile, si unakumbuka ile pesa ya brown, ile thao. Ungekuwa na hiyo ilikuwa sawa.
True.
Lakini
Ungepiga hata shopping ya mwezi.
Na hata ibaki.
True.
Lakini saa hiyo thao hata itoshi. Juu saa like hizo years before ukiwa na thao ulikuwa una buy shopping at least kwa nyumba inakulika kidogo, unaona?
Maybe ni kucut tu kidogo. Nasikia mnaongea vizuri sana. Na you have a good advice. Si tunaweza simama hapa hivi tutoke kwa barabara because of disruption nini nini, if you don't mind.
Inaweza kuwa sawa, yeah.
Si ndio? At least unajua ni poa kusikia maoni ya Wakenya.
Ni poa kusikia.
Ndio tusikue oh tunalia, oh tunasema ye, lakini kumbe ground mambo ni tofauti. Si ndio?
Yeah.
Kuja tu hapa hivi ndio kamera ikuone. Mkubwa, hapa tukwaje? Hapo tuko chonjo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shi.
Shi.
Nancy Wanjiru.
Oh, Nancy.
Nancy Wanjiru.
Nancy Wanjiru. Nancy Wanjiru. Wewe Nancy, wewe unasema namna gani kuhusiana na hiyo mambo ya uchumi?
Uchumi sahii haiko sawa. Juu ukiangalia kama government sahii imetoa vitu mingi, imetoa Linda Mama. Sasa ndo hiyo unga imepanda. Sasa wamama ndio hawapati ile pesa zao za wamama empowerment hawatupati. Sasa ndio ukiangalia youth for now hatuna job, we are jobless, na yet tusasoma, we are graduate. Tusa vitu mingi na tumesoma na tumekaa tu hivyo bila kazi. Serikali for now haifanyi, hatuoni ikitushughulikia as a youth, hatuoni ikishughulikia hata kidogo.
Maybe venye umesema serikali imetoa Linda Mama, unafikiria sahii wamama wanaogopa kuzaa juu ya hiyo? Juu hakuna Linda Mama?
Yes.
Ama unafikiria that time serikali sahii ilikuwa inajaribu kuweka population ikuwe level? Ile time maybe watu walikuwa wanazaa tu bora wazae.
Yes, sahii watu wanaogopa juu ukiangalia kama ni hiyo bill ya hosi ina cost na watu wengi hawana. Juu time mtu alikuwa anazaa tu unatoka tu hosi without anything. Unalipiwa na Linda Mama everything. But for now ina cost na watu hawana do, ndo hiyo economy iko chini kabisa kabisa, ndo hakuna. So tumefinyika kabisa kabisa.
Maybe nikuuliza nyinyi wawili, who is she to you? Maybe is your friends or your fiance or your sister.
Okay. At this moment tunakaa pamoja. So we used to date, but saa tunakaa pamoja. Naweza sema yeye ni wife.
Oh, she's your wife.
Yeah.
Okay. You know, the reason why hata nimeuliza hiyo ni because nimetumwa hapa na 30,000. Sisi kama Pastor Show nimetumwa hapa na 30,000. Tunakuanga na ka organization hiyo tunafanya, tunapeanga only couple 30,000. So that's why hata nimeuliza who is she to you. Na venye umeniambia she's your wife, naona hii pesa hata naona nikiwapatia.
Inaweza kwa tupatie inaweza tusaidia tu mahali pakubwa.
Kweli.
Yeah, inaweza tusaidia sana.
So hata before niwapatie hii pesa, kuna maswali huwa napenda kuuliza before ndio ni confirm, nihakikishe nyinyi ni wanandoa wa ukweli. Juu najua Wakenya wakisikia story ya pesa watu wanaweza fake everything.
Pesa inakuanga kila kitu Kenya hapo.
Yeah, I know Kenyans.
Unajua eh.
So maybe nikikuuliza, mmekaa miaka ngapi?
Okay, sasa tuko na around ndio tunaenda kumaliza 3 years.
Oh, ndio mnaenda kumaliza 3 years this month or this year?
Yeah. I think the next coming 2 months hivi tutakuwa tumemaliza. Yeah, ndio tunamaliza 3 years hapo. So far amekuwa loving, caring. Sijaona kitu yoyote mbaya kwake. Yeah. Sijaiona. Sijaiona, yeah.
So sasa mko 3 years in marriage.
Almost, almost.
Almost 3 years in marriage. Maybe hiyo 3 years, how was the things? Juu nasikianga wakisema ndoa si rahisi, ndoa kuna changamoto, oh, ndoa kuna ups and down. What about you? Ni propaganda wanatupeanga ndio wanafanya tuogope ama ni vitu za ukweli?
Okay, mi naweza sema for the first time niliintroduce idea ya kumarry kwa mafriends zangu, waliniambia, "Hey, ndoa ni ngumu. Hey, mtakaa hata 2 months."
Hivyo ndio pia sisi tunaambiwa huku nje.
Hey, iko hivi, unaona? But since unajua, since umepata loving person na caring, so kwa like si ati ndoa bado ati ni nyoe hivyo, kuna some issues zinatokeanga kidogo kidogo, like saa ingine mtu amejam juu ya hii, but I think kwetu zijakuwa mob, imekuwa kidogo kwa sioni Sioni kitu yote mbaya naye. She is always submissive.
Maybe tuseme hizo issues zinatokea. Unajua at least ni poa ukisaidia watu wenye bado wanatamani kuingia kwa ndoa lakini wanaogopa. Unajua at least ukimwambia mimi kwangu kuna issue kama hii, ukiingia kwa ndoa, at least nikiingia kwa ndoa nione kitu kama hiyo nitakumbuka, there is a guy mwenye niliwatch na alisema kitu kama hii pia huwa inatokea ni kama cha ama namna gani?
Eh.
So come according to you, maybe issue gani hiyo yenye Wanjiru? Ni Wanjiru?
Yes.
Wanjiru, huwa mna na wewe huwa mnakosania sana sana maybe kwa nyumba?
Okay, unaweza pata sometimes maybe nimetoka job hivyo nimechoka. Okay, ni issue tu kidogo, unapata yuko kwa nyumba uko like, nafasi hii kukuwa nimekula, nimeoga, nimerelax. Hayuko. Unaona? Then ukikama muulize ulikuwa wapi? Si unajua hii ni swali inapianga most kwa ndoa, ulikuwa wapi?
Yeah, ulikuwa wapi?
Unaona?
Yeah.
She's like, ah, nilikuwa tu hapa kwa beshte yangu. Kwani hujui time yangu ya kutokea job? Hiyo time yote naenda job nimekuacha. Unaweza fanya everything unataka, but unapata saa yenye natokea ndio uko na shughuli, si hapo umeendea. Ati sasa ukirudi nikuulize ulikuwa wapi, ndio unang'ang'ana kutafuta makaratasi huko ati uende sasa.
Unaendea sasa.
Ah, hiyo haiwezi work. So unapata issues kidogo kidogo ka hizo, but so far amekuwa at least akijaribu kurekebisha. Yeah, unapata issues zingine saa ingine tunaweza, sio tu hali ya wanaume.
Naijua.
Unaweza kuwa una kakiru.
Oho, finance.
Yeah. Nikwambia, hey, babe nataka hivi. Babe nataka hivi, kwa like, tatua wapi? Ukimwambia elewi. Ulinitoa kwetu ukuje kunitesa. Nini nini, unaona? But do ikiwa na nini ikiwa at least flow inakuwa poa.
Okay.
Yeah. Hizo ndo challenges nimepata. Yeah.
Maybe Wanjiru nikikuuliza, uliniambia unaitwa nani?
Mike.
Mike. Kenye Mike anasema ni ukweli ama anakuaccuse tu? Understanding. Wengi watasema you are not understanding venye ameongea.
I do understand, but Mike, you sometimes you do, you know, men hamutakangi yani kuambiwa ama
Ah, usiseme men. Usisema you are man.
No.
Don't include all men there.
No, no, no. Because unajua nimesikiza mingi, although za kusikiza
As exist.
But mko hivyo hamtakangi kuambiwa, yani wewe ndo kusema kwa hiyo nyumba. Hautaki, yani hata nikikwambia nilikuwa mahali fulani, you don't trust me. Na kwa ndoa ukikosa kunitrust, how will it work? Ita work kweli?
Haiwezi work.
Hai work.
But unajua ndio maybe akose kukutrust, maybe kuna sometimes maybe 1 1 2 3 umekuwa ukimdanganya na amekuwa akikupata. That's why hata ukimwambia anaona hapana, unamdanganya tu bado. Juu mwanaume kenye mwanaume anachukianga ni uongo. Maybe ulimdanganya one day. Then akakuja akagundua ulimdanganya. Unaona kama anaweza kuamini?
Unajua wapendanao lazima ukuwe na hiyo wivu. Yani wivu. Yani ukimkosa.
Jealousy.
Yes, lazima Yes, lazima ukuwe na hiyo wivu.
Unajua hata Mungu pia ako jealous.
Yani ukikosa tu mtu wako unaona ni kama alikuwa somewhere na with in another somebody. Yani lazima uanze kumfikiria mwenye unapenda. Watu wanapendana lazima mkuwe na wivu. Yes. Lazima mkuwe na hiyo wivu.
Maybe for that 3 years. Ni nini hiyo yenye umeona tofauti sana na about marriage? Yenye unaweza sema, okay, ndoa na iko hivi na hivi. What made you by the kuingia kwa ndoa? Ukaamua achane na maisha ya bachelor, maisha ya raha, ukaingia kwa ndoa.
Ndoa, hii ndoa ni watu wawili. So mnaingia, mna cooperate, kuna kitu yani mnaweza move on mkiwa wote. Yani kuna kitu mnaweza panga. Unajua mkiwa peke yako huwezi make it. Lakini mkiwa wote wawili muna share something, yani mnapanga kitu, kufanyia kitu anything na ina work out. Siwezi sema ndoa ni baya vile. Ndoa. Siwezi sema ni baya.
Ndoa iko sawa.
Ndoa iko sawa.
Maybe Mike, nikikuuliza tu maswali. Maybe umebarikiwa na mtoto ama bado?
Ndio tuko kwa process.
Hey, Mike.
Yeah. Just early. Unajua tena hii mambo ya chumi nini, lazima kuna mtu alinipatia advice akaniambia ukitaka kupata mtoto lazima upange. Mtoto hawezi kuja like wa, unaona?
But mtoto mi I understand ni Mungu hupeana.
Okay, unajua kuna time inaweza kuja time mbaya. Unakuta uyuko employed. Kuna mtu wako hapo amepata mtoto. So like unaona kurudi kwa hii hustle ya pata potea. Uyuko sure.
Na mtu wako hataki kusikia hakuna. Juu already she's pregnant, unaona? So uko like uko kiti hapo hii, I think hizo ndo mambo zinakujanga zina escalate, watu wanaachana. Unapata bibi ako na mtoto kwao, wewe ulishakuwa tu huku uko tu hivyo, uko like unawonder ni aje uta unaona utarudisha, at least jaribu kurudisha familia yako. Na maybe hiyo maybe ni through either ukiwa na employment ama hustle yenye unafanya, as in umeka wewe ni self employed, si kutafuta kukosa. Najua kuna watu wana survive na mjengo.
Ni ukweli.
Basi unaona mjengo si daily. Unapata wiki moja, wiki nne unakosa.
Mjengo Hiyo wiki ingine haiko.
Unakosa. So nadhani
But you are employed. So umeniambia you are employed hapa.
Yeah, I'm employed.
Mtoto mi naonanga mtoto ndio huwa anafungua njia. Ama ni wewe ulileta hiyo suggestion?
No.
Ukaamua tusizae saa hii. Unajua mimi nawajua wasichana. Who come with that suggestion? Is it you?
No. Mungu ndiye hupeana mtoto.
Ni sijakataa.
Yes, Mungu ndiye hupe.
Lakini
Tena we are planning.
Then, speaking according to me, most of the men, juu pia mimi ni man, they have that kafia.
We are
Unaona? Like mkikaa mahali maybe unatokeanga unasikia tu amesema, "Eh, mimi mtoto wangu sitaki akule shida, sitaki alelewe vile nimelelewa." So unaona hiyo mindset ikikuingia na employment pia, okay, kama umeemploy huwezi employ forever, unaweza amka leo sikia hakuna kazi.
That's true.
So unaona ulikuwa like umepledge mtoto wangu sitaki akuwe na shida. Hapo sana unaonanga umezaa mtoto unashindwa sasa nilijiletea shida gani hata kama mtoto wangu.
But let me ask you a question, Mike. I know hakuna binadamu huwa hataki kukuwa na mtoto. Si ni kweli? Maybe Mike, unataka ukule mazao ya mtoto wako ama unataka mtoto wako mwingine ndiye akule mazao yako? Juu I will not lie to you. As men huwa tunakufa haraka. That is true. Si ni kweli?
Yeah, hiyo ni kweli.
But ladies huwa wanakaa sana. So unataka kuniambia unataka uache huyu kama mtoto ndiye ako form 1, wewe umekufa umemwachia mzigo yote. Si unafaa muanze saa hii mmalizane mapema? At least hata ukienda safari yako unamwacha kama ako sawa, ama naongea vibaya?
Unaongea ukweli. It is true.
Si ni ukweli?
Yeah.
Unafaa unaacha, hata ukiacha nyuma unaacha kama mambo iko sawa.
Iko sawa.
Because by the way hatutadanganya, as men, according to scientists, sisi wanaume tunakufa mapema sana. Si ni ukweli? Yeah. So maybe alafu unaweza kuwa unangoja maybe bahati, na maybe huyo mtoto ndio bahati.
Okay, unajua unasemanga mtoto akikuja anakujanga na sahani yake.
Na sahani yake.
Sahani.
But kulingana na mabeshte wangu wenye walipata watoto earlier, some of them are good, but a large percentage of them mtu tu ako tu like nini ni unaona?
Can I challenge you? Hebu angalia mkono zako. Hizo mkono zinatoshana?
Na kitu kaa hii. Ah, hazitoshani.
Zinatoshana? So huwezi niambia ati kama ubeshte yako alipata challenge, ati pia yako utapata challenge. Maisha yako venye Mungu amepanga ni tofauti na ya beshte yako.
Yeah, that's true.
You understand? So mimi kusikia mtu ati anaogopa mtoto for 3 years. Ah bro, 3 years that hiyo ni mingi.
Okay, nikwambia ndio.
Hapo ndiye atakuacha aende kwa mwingine, aanze kusema, "Oh, watu umekuwa ukininwestia time."
Like, unajua wasichana bado uko na shida moja. Hawatakangi kusema like mi nataka, although natryingi kukaa naye chini tunaongea ile sasa mambo yetu. Unaonaje mwaka?
Okay, mshaikaa chini maybe mkadiscuss, "Babe, nataka ikuwe hivi na hivi"?
Okay, at some, okay, few, few, few times I guess, see like regularly senye nimejifeel niaje kama tuongee, maybe tuko hapo tunakula, tuko like, hii mwaka unaonaje, what are your plans, tumefanya progress ama tujafanya, in the next few months ama one year unataka tukue wapi? Yeah, about our financial state where tumefika. Ah, najaribingi kuguzia about kid, but akiniguzia naingia na ile fear, wewe unataka kufanya nini? Home pass. Alafu unachikia like sahi education imekuwa high tena. Mimi nakumbuka tukisoma hakukuwa na vitu mob. Unaona? But sasa unaitishwa sijui a packet of pencils, sijui nini nini.
But But Let me answer you.
Na ziko costly.
Unajua maybe tuseme time ya babu zetu. Unajua time babu zetu alikuwa anasoma, haukuwa unafanya mtihani. Unajua hiyo? Ulikuwa unakuja unashika, unaambiwa shika masikio, ukishika hivi ndio unaenda class 2. Do you know that?
Mm.
Do you know that?
Yes, I do.
Tukatoka hapo tukaona ule dwarf Atashinda shinda kwa akirudia rudia class. Juu hawezi shika masikio. Tukaingia kwa mtihani. Si ni kweli?
Yeah.
So ikakuwa kuna ukifail una repeat. Si ni kweli?
Yeah.
Serikali ikaona ai, kuna mtu anakuwa mzee sana ashiki sheti. So wakaona hakuna haja to repeat class, wewe enda tu ukiendanga. Si ni kweli? Na ndio tukatoka hapo tukaingia CBC.
Kweli.
So world huwa inatoka digital, huwa inatoka analog inaingia digital, inatoka digital, tuna upgrade. You understand?
Yes.
We are upgrading. Ni kama nikikuuliza, niko very sure nyumba ulikuwa ukiwa bachelor, si nyumba yenye sahii uko.
Ai, hapana, si niko, eh.
Si ni kweli? You are upgrading to another house.
Yeah.
Na hiyo ku upgrade another house, haulipi the same na nyumba yenye ulikuwa unalipa ukiwa bachelor.
Yeah, that's true.
Si ni kweli? So that is life. Sasa sawa. So usiwahi ogopa mambo ya mtoto. Anyway, that is upon you.
But unaona, mi naweza sema maoni yangu, hii upgrade inakuja ikiwa expensive.
Eh?
Expensive.
And you know tunaingia technology. World tunaingia sahii technology. Unajua kitambo hatungewahi fanya kazi online. Wananiambuka hivi. Kitambo hatungewahi fanya kazi online. Tulikuwa unaenda unaandikwa kazi, unapewa, nilikuwa naambiwa 1000 ungenunua plots mingi sana at that time. But sahii unajua kuna hadi online works.
Yeah, kuna online works, yeah.
Si ndio? Online jobs, si ndio? So that's why unaona tuna upgrade tuki upgrade.
Yeah.
You understand?
Yeah, naelewa.
But anyway, mimi sitawa force, mtoto ni yenyu, nyinyi wenyewe ndio mnajua, mimi siwezi wa force. Sasa so for me, kuna kitu huwa mimi napendanga kufanya.
Eh.
I have a challenge ndio niwapatie. Nimewapromise niko na 30,000.
Yeah.
I need to give you this 30,000. At least mwende msaidiane, muangalie venye mnainuana, mama apate mimba. Si ndio?
Yeah, inaweza kuwa good start.
Si ndio? Si 30,000 inaweza fungua kwa biashara.
Yeah, inaweza kuwa good start.
Itatupiga support.
Yeah.
Eh, kanaweza fungua kwa biashara. Na ukiwa na biashara mali unatoa 100 kila siku, 200, si at least uko sure pesa ya Pampers itakuwa inatokea hapo.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah, si ndio?
Yeah.
So, but before I give you this money, kuna kitu nataka confirm. If I ask you a question, maybe kuna siku ushaishuku bibi yako anaenda nje ya ndoa.
Hiyo question ni challenging, but
Ushaishuku?
okay, sometimes I think hiyo time yenye nakwambianga, nimekuambia hayuko na anafaa kukua.
Yeah.
So I'm like, hii time hapa katikati, where are you?
Ameenda wapi?
So unajua alafu ukishaleta bibi area ingine lazima ajuane na watu.
Yeah.
Ndio unaweza kuwa kwa rafiki yako, but siwezi picture that juu mimi niko job, wewe ndio unashindanga home.
True.
So like nakuuliza nione at least kama utanipatia answer correct, but still sitakuwa satisfied juu like unafaa kukua hapa. Unaona? Nafaa nikiingia hivi na kuona. Unaona? Si unajua the joy of seeing your wife uko tired, unamuona hapo anakufurahisha, amekupikia poa. But unapata hiyo time alienda. Si unaanza kufikiria kushikashika masufuria nini, anatokea. Ati nimechelewa, sijui tulikuwa tunashuka nani. Nimechelewa, sijui tulikuwa tumeenda sijui wapi. Okay, kwenda si shida. Mbona huku ni notify?
Unaenda.
Uniambie, niaje babe, nimeacha kifunguo mahali fulani, nimeshikwa na kashughuli na hapo sasa unapatanga nini na kujanga mvurutano.
Ka questions. Unaanza kuwa na question marks.
Bas. Eh.
So ushaimshuku.
Naweza mwambia tu hivyo.
Okay.
Juu umetuuliza openly.
Yeah. Si kitu ya kuficha.
Heri mtu ajiongee, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Ni mtu ajiongee. Unajua hapa ni mzuri ukijiongea. Juu hata ukikataa kuongea, tutajua tu ukweli. You understand?
Yeah.
Maybe wewe ushaishuku bwanako maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa nini nini, amepata mwingine.
Yes, ni sawa msuku juu. Sometimes how unajua we do as ladies tunapenda kuchunguza kenye bwana zetu wana earn every month, tunapenda kujua.
Yeah.
So I know salary yake naijua.
Ah, ala.
Yeah.
Naijua. So how comes how comes
Bro, hivyo ndio uko loyal hadi kwa salary.
Mi sasa
how comes any month inafika anasema hana do?
Ai.
How? And yet we don't have a baby.
But maybe si kuna ile ali allowance ile maybe alichukua allowance kwa kazi akakuja mkashinda issue maybe vitu kama hizo.
Zimeenda wapi? Zinaenda wapi? Ah, na hakuna kitu kama hiyo. So sometimes hadi unaona kuna vile yani ana reacting. Unaona reaction za mwanaume, yani unaona, "Ah, my babe hapa kama anachezwa, kama anachezwa."
Hapa kuna kakitu anaficha. Maybe ushaimwambia ama hujaimwambia.
Hiyo kitu ni sawa Ni sawa jaribu kuongea, ni kama si hiyo story, nijaribu kuongea neno moja moja hivyo ndo yani ajiulize, a sense amtumia ka message yani ni kuna kitu najaribu ku Yes.
Iring kwa kichwa. Lakini ashikanishi.
Ajue kuna kitu namchunguza. But sijaiona kama yeye anaona tu, unajua sometimes men mnatubebanga somehow, mnatuona.
Nilikwambia usiseme men.
Hiyo kitu nitahisi kusema juu mko hivyo, yani mmetosana. Mmetosana wanaume wote, mauongo zinafanana.
Are you sure?
Mlizaliwa na mama mmoja.
So, Mimi hata kitu nataka kufanya, si unaona venye unashuku bibi yako na pia yeye kuna anakushuku.
Mlizaliwa na mama mmoja.
Unajua pia ndoa kukaa na trust issues. Hakuna kitu mbaya kama hiyo, mko kwa nyumba na muaminiani. Something very bad. No in a did hiyo ndoa huwa ndoa mingi zenye ziko na trust issue huwa ziishi. Huwa zinavunjika. You understand? So mimi nataka tu ni confirm kitu. Ni confirm if you guys you are loyal. Au cheat, at least pia utajua ukweli kama ucheat, pia ucheat. At least utajua ukweli kama bibi yako ana cheat, ama pia utajua ukweli kama bwana wako ana cheat. So hata kitu tunafanyanga, tunachukuanga tu simu. So nitachukua simu yako, nichukue simu yako.
Uko comfortable kupatiana simu?
Yeah, sina shida.
Uko sawa?
Uko sawa?
So hata ni simu nachukuanga tu. Nachukua simu yako, nachukua simu yako, naangalia tu messages. So na siingii kwa M-Pesa, naenda tu kwa WhatsApp na venye umesave bibi yako. Naenda kwa WhatsApp yake na venye amekusave. Unajua unaweza kaa na mtu na maybe amekusave kichwa kubwa. Sure.
That's true.
Yeah. Unaweza kaa na mtu na amekusave brother. You understand? Yeah, so something like that. Hizo tu ndio vitu tunaangalianga. How do you see?
Okay, mi kulingana vile najiangalia, mi I think niko sawa juu umesikia hadi najua salary yangu.
Uko sawa.
So niko that.
Wanjiru, uliniambia ni Wanjiru?
Yes.
Wanjiru, uko sawa? Let me give you a time to think. Just discuss. Umuulize babe, juu acha nisiwaambie, nisiwadanganye, nataka niwaambie ukweli. Hii kitu huwa inasaidia sana. Juu hapa hivi nitawapatia 30,000. Hata nataka niende nizihesabu mkiona. Sawa sawa. Ndio tukimaliza niwapee cash hapa. Pap. You understand? So nataka mkae mkidiscuss. Just a 3 minutes. Sawa sawa, Wanjiru? Haya. Naona unafikiria sana, but don't worry. Don't worry.
Uko sure unataka kupatiana simu yako?
Eh. Eh, lakini how mbona babe unaingiza third party akuje kuchunguza mambo zetu?
Umesikia ni pesa inatoka na
Hao anaingiliaje simu yangu? Inakujia wapi simu yangu?
Hapana, kwani
Simu yangu inakujia wapi? Simu yangu inakujia wapi?
Huyu ni msee ametupata amesema ako na pesa.
Lakini Kwani uni trust?
Na unajua sasa hivi vile tuko. Ah, si ati sikutrust. Mimi nafikia ile do, unaona.
Na wewe mbona unaingiza third party akuje kunichunguza simu yangu?
Huyu si ni msee amekuja akatusalimia like ako hivi na hivi na hivi. So, hiyo pesa itatusaidia.
Hapana, hapana, lakini hiyo haiko poa, haiko poa, haiko poa boy.
Kwani unajishuku?
Ah, haiko poa.
Iko poa.
Haiko poa. Sidhani kama iko poa kuingiza third party.
Poa. Hiyo ni pesa inatoka.
I think hiyo time imetosha ama?
Wewe ushaipata wapi cash pesa kaa hiyo mara moja?
Na mbona unaingiza third party akuje kuchunguza simu zetu?
Sijaingiza, si mimi nasema niko sawa, mimi hata simu yangu nampatia tu saa hii. Unaona?
Kwani Wanjiru, are you cheating?
Ah, no.
Mbona umekuwa mkali once? Mimi nimeacha mkiwa sawa.
I'm not.
Hey, pesa siwezi acha.
Mzee ashatupea simu yake.
Third party ndo hukuja kuharibu ndoa.
Si nimekueleza vile kuko?
Eh.
Na
Third party ndo hukuja kuharibu ndoa.
Hata mimi siharibu. Mimi siharibu.
Mbona kuja kuchunguza simu zetu?
Si mpatie tu simu.
Naangalia Mimi hata siharibu ndoa yenyu.
Ni kitu tu ya haraka tu.
Siwezi taka kuharibu ndoa yenyu.
Mpatie.
Mimi ni kuangalia tu. Kama uko loyal ni sawa.
So na mimi sishikangi simu yako juu ya vile niko low like na kwa changu ufanye kile unataka. Yangu ukitaka inakuanga hapo. Yeah.
Alafu hata si bwana wako anaangalia, ni mimi naangalia.
Ni yeye tu ndo anaangalia simu.
Hau unakujia wapi kwa ndoa yetu?
Okay.
Wewe umesikia ni pesa.
Okay.
Achunguze. Why? Pesa si ningekuwa nimepata confirm baada ya kuchunguza simu zetu.
Haiwezi tutumia pesa hivyo tu.
Exactly.
Kwani si ni simple tu term. Angalie, angalie yangu then boom, ndio imeingia.
Ama ilikuwa trap ulikuwa umepanga ndoa akuja.
Si trap. Ushaona huyu mtu, ushamuona mali?
Ulikuwa umeplan, ni kitu ulikuwa umeplan.
Tulikuwa tu tunatembea. Hapana, si patiana simu. Kwanza hata nimechange mind. Chukua hiyo simu.
Eh?
Chukua simu.
Ni kitu kama ulikuwa umeplan ndo akuja nichunguze.
Ah, chukua hiyo simu.
You don't trust me?
Sasa sikutrust, hii ni pesa. Ushashika wapi 30,000 cash? Hata job silipwe hivyo.
Naweza kuambia tu kweli, job sijafikisha hiyo do. Na yeye mwenyewe amesema mpatie, bana mpatie. Yeye mwenyewe amesema
Nitolee password. Mbona umejishuku? Mbona umejishuku sana?
yeye mwenyewe amesemaje? Hii pesa itatuboost ma?
Mi sipendi mambo zetu zikiingiliwa.
Umesema hii pesa itatuboost mahali.
Mimi hata siingililii kitu.
Hapa unaingililia. How comes unakuja kuchunguza simu yangu?
Anaingililia na do pesa.
How? How?
Sio unaona niko nyumbani?
Usidelete kitu, usidelete kitu.
No, usidelete, usidelete.
Don't delete. Why are you deleting?
Anajaribu kufanya nini?
Mbona una delete?
Na delete nini? Mi nilikuwa naeka password.
Mbona umekimbia kwa messages?
No.
Amedelete.
Ndio hii. Mbona amekimbia kwa message?
Ah, yeah. Kwani
Is this not your messages?
Wanjiru. Wanjiru. What are you doing here? You were supposed to be in Qatar, right?
Bro, bro, kidogo tu tuko kwa kamera and we have something that we are doing. We have at least ungeongelesha kwanza, tuko kwa kamera.
No, these ladies are supposed to Qatar. That's the way I know. Hmm? Babe, babe. Unafanya nini huko?
Sorry, unamuita aje?
hebu goja anafa, hebu goja, unamuita babe kwa nini?
Babe, Wanjiru, my babe.
Huyu ni bibi yangu.
She's my wife. How?
Ai, unamuita babe kwa nini?
Your wife?
Yeah.
Wow, amazing. Since when?
3 years. Wewe unakuja kutoka huko kwetu unakuja kusema sijui anafaa kwa Qatar, anafaa kwa Qatar aje?
3 years. 3 years? I'm two, babe. Kata, oya.
Acha kumuita kwanza hiyo jina, hapana. Hebu acha
Oya.
Ona.
cheki, huyu ni nani ananishikashika hivi?
Babe.
What is going on?
Huyu ni nani? Unamjua?
Wait.
Uongee unamjua, si ndio?
Oya. Oya.
Ni nini mbaya kwanza?
This bro, babe.
Ah, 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 acha vita.
Unafanya nini?
Ah, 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 unajua huwezi kuja, no, huwezi kuja tu kwa kamera then uanze tu vita once, bro.
Yani, bro, this is not fair. Oh.
Hapana, we cheki, hebu acha.
Huwezi kuja tu kwa kamera hivyo, hata mimi sitakuallow.
Huyu ni bibi yangu bana.
No.
Huyu ni bibi ya huyu.
Unasema anafaa kwa Qatar, anafaa kwa Qatar.
This is not fair.
Hapo unaona ndege?
Bro, just calm down. Let me Oya.
Ni calm down nini?
Ah, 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 ah.
Ni calm down kwa bibi yangu.
Hapana.
Imagine, bro, huyu dem nimeinvest kila kitu kwake. Kufanya life ikuwe better.
Wewe ni kweli vile nasema?
Imagine
Ni nini, ni nini, what
Mbona waongee?
I sold my land, I sold my cows because of this lady,
Wewe ni kweli, ngoja.
ni nini?
nikafanya process niende Qatar.
Ni kweli vile nasema?
Hebu kuja hapa, hebu kuja hapa hivi.
Eh? Oya.
Ah,
No. Oya.
Na umefika aje hapa?
Bro, I was just heading somewhere. Nilikuwa na meeting huku, nimeona huyu dem huku. Even I'm surprised. Anafanya nini?
wewe nakuuliza ni kweli vile nasema?
Eh?
Huyu mtu umekaa naye 3 years unakuja kusema ni bibi yako aje?
2 years with a kid. 2 years with a kid. Eh?
Uko na mtoto?
Wait a bit, unajua mnanichanganya,
Hebu ngoja.
Z.
mnanichanganya. Wanjiru, what is going on? Unamjua?
Uko na mtoto wewe?
Even me, I don't know.
You don't know what?
Uko na mtoto?
You don't know what?
I don't know.
You don't know what? Eh?
Mbona mnafanya mnatuchanganya?
Ah.
Mbona tuelewi? You bro, let me tell you something here.
Hata mimi sielewi.
Me, I'm not understanding.
Si nimekuambia tulikuwa kwa process ya kupata mtoto? Sasa tena nasikia kuna mtoto.
Hata acha hivyo, unajua hawa, okay, mimi naitwa Thompson. Ni wanafanya kitu inaitwa sanitization. Sawa sawa. So hata hiyo yenye tulikuwa tumesimama hapo, we were sanitizing the party, the two parties.
Ndio maana unaogopa simu yako iangaliwe, si ndio?
So hata umenishangaza umekuja kwa kamera kama bado sija sanitize. I don't know what is going on.
Well,
That's why nimekuambia Dokaram.
Mlijuanaje na msichana kwanza?
huyu dem tumetoka naye mbali sana. Tulikuwa tunasoma same school. Nikampromise kila kitu. Eh, imagine I sold my land, I sold my cows because of this lady. Akaniambia nataka kwenda Qatar kuunda maisha mazuri. Eh? Imagine niko na kid. Eh, okay, nashughulika kufanya kila kitu because of the kid aende shule. Yeye tuko huku kaniambia uko Qatar. Huko ndio Qatar, babe.
Basi ujibu kwa unaulizwa.
Eh?
Unamjua?
Unajua miaka 3 si kidogo, hebu mjibu vile anauliza.
Ni
Ndio maana alikuwa anaogopa simu yake iangaliwe, si ndio?
Oh God.
Si ndio?
Direct, hebu kati hiyo kitu.
alikuwa bestie.
Ndio maana alikuwa anaogopa simu yake iangaliwe, si ndio?
So you know him. You know him.
Alikuwa bestie.
Sasa unasema alikuwa
Who's the best?
Ah, wait a bit, wait a bit.
best na alikuwa umenyamaza hapa. Kuja hapa,
Alikuwa bestie.
Wait a kidogo tu, acha tu nimuulize swali.
kuja hapa useme.
So you know him.
Unamjuaje?
Ni kama alikuwa bestie yangu.
Ati ni kama acha kutupima.
Alikuwa best yako, so you know him. Yes or no, you know him.
Unamjua ama humjui?
Bro, stop story mingi.
Naam.
Kuna mtoto wangu, kuna mtoto wako?
Unamjua?
Namjua, si nimesema nilikuwa bestie.
Hapana.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.